Wanasema dirisha la usajili bado halijafungwa. Je, tumlete nani? Hayo sio maneno yangu, ni maneno ya Mo Dewji, rais wa heshima ndani ya Simba ambaye pia ni mwenyekiti bodi ya wakurugenzi. Maneno hayo ameyazungumza kupitia ukurasa wake wa Instagram. Je, mzee wa data, maneno haya ambayo amezungumza rais wa heshima ndani ya Simba Sports Club Mnyama, wewe una lipi la kuzungumza?
Kitu cha kwanza kutolewa na rais wa heshima, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambao wamepania kufanya vizuri kwenye msimu ujao 2025-26 katika ligi ya mabingwa barani Afrika, kombe la shirikisho la benki ya CRDB, ligi kuu Tanzania bara na michuano mingine watakayoshiriki.
Ndio.
Maana yake kwa kauli hii, kwanza inaweza kawa kitisho kwa wapinzani wa Simba katika michuano mbalimbali watakayoshiriki, ikiwa mwenye niloitaja. Ni kwa sababu Simba kwa sasa hivi ukiangalia kwa wachezaji waliowatambulisha na wale walionao ambao wamewabakisha kwa ajili ya msimu ujao, tayari imeshaanza kuwa na vitisho vizito, kwa sababu unazungumzia kuwapo kwa Jonathan Sowah, unazungumzia kuwapo kwa Mohamed Bajaber, unazungumzia Alassane Maodo Kante, unazungumzia Rushine The Rock, unazungumzia wachezaji kadhaa nyota ambao wameletwa kuungana na waliopo akina Elie Mpanzu Kibisawala, Mzamiru Yasini, Shomari Kapombe, Kibu Dennis Prosper, Ladack Chasambi, Jasha Aua, Steven Desse Mukwala, Leonel Ateba Mbida. Maana yake tayari hapa hiki ni kitisho kwa wapinzani kwamba pamoja na waliopo, halafu ambaye anahusika katika maamuzi makubwa ya Simba hasa kwenye usajili juu ya kuwezesha kifedha, anatoa uhuru kwa mashabiki na wapenzi wao kutoa maoni kupitia ukurasa wake wa rasmi wa mtandao wa kijamii wa Insta kwamba wamlete nani. Lakini unapozungumza kwamba dirisha lilipofikia sasa, yeye anasema kwamba wanasema alijafungwa, halafu anasema hivi, maana yake inaweza ikawapa matumaini mashabiki, wapenzi na wanachama wa Simba kufikiria wachezaji wale ambao wao wanaona ni vipenzi kwenda kuongeza nguvu katika kikosi chao, wanaweza wakawataja ili tu kuimarisha kikosi chao. Lakini lingine ni kuonyesha jeuri pia ya fedha kwa klabu hii, klabu namba 5 kwa ubora barani Afrika, ikizidiwa tu na Al Ahly, ikizidiwa na Mamelodi Sundowns, ikizidiwa na Esperance de Tunis, ikizidiwa na RS Berkane kwa mujibu wa CAF kwa ubora, kwamba wako vizuri, pamoja na matumizi makubwa walioyafanya katika kuleta wachezaji wapya, katika kuwafanya wale waliopo waendelee kubaki kama Elie Mpanzu Kibisawala, kuhakikisha kocha Fadlu Davids haondoki, anaendelea kubaki nao kuendeleza kile ambacho amekianza kwa msimu uliomalizika. Maana yake huu ni ujumbe mwingine kwamba wao wako vizuri kifedha katika kuhakikisha wanafanya kile kilicho bora kwa ajili ya mustakabali wao. Kwa haraka haraka anaweza kupata picha hii, lakini vinginevyo kikubwa ni mkwara vile vile na uchangamfu na majisifu kwa timu kubwa za hadhi ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kama ilivyo kwa klabu nyingine kubwa duniani kote, huwa zina kawaida hii pia ya kujimwamba fai, kuonyesha namna gani walivyo na msuli wa kifedha na eneo la kuchezea, kiasi ya kwamba viongozi wao wanaweza kutoa kauli kama hii kupitia kurasa rasmi za mitandao ya kijamii kwa kujiamini kabisa, tumlete nani? Kwa haraka haraka ndio ujumbe ambao mimi nauona anajaribu kufikisha.
Sasa mzee wa data, kwa taarifa nilizonazo, usajili kwa upande wa wachezaji wa kimataifa naona imefungwa tayari. Na ukija angalia hata Simba wachezaji wa kimataifa ni wengi kweli kweli. Sasa swali langu najiuliza, wachezaji wa ndani, na kama ukiona Simba anasajili mchezaji wa ndani maana yake ana uwezo wa hali ya juu. Sasa basi Mo kaamua kuingia pale mitaa ya Chamazi, Azam kamuoa Feitoto, ama kaingia Jangwani kamchukua Mzize. Tunafahamu ya kwamba miongoni mwa timu ambayo imepokea ofa nyingi za mchezaji ni pamoja na Young Africans kwa upande wa Mzize. Sasa je, Mo akifanikisha kupata sajili mojawapo kati ya hizi katika yale ambayo amesema, je, tumlete nani, ama mashabiki wenyewe wamependekeza, kwa sababu kauliza kwa mashabiki, je, tumlete nani? Maana yake shabiki ana nafasi ya kuweza kutoa maoni yake. Sasa shabiki wa Simba kamchagua Fei ama kamchagua Mzize. Je, unazungumza nini hapo mzee wa data?
Ushawahi kuambiwa kwamba wewe ni mkorofi? Ushawahi? Nauliza tu, ushawahi?
Mimi nimejaribu kutolea maelekezo.
Jibu swali langu. Wewe umeniuliza, kabla sijajibu naomba nawe nikuulize.
Ndio.
Ushawahi kuambiwa mahala kwamba wewe Chris mwana wa Janduro ni mkorofi?
Ndio
Kuna mtu ashawahi kuambia?
Na naambiaga kidogo kidogo, sio sana.
Basi ushahidi wake ndio huu. Kwa sababu unapozungumzia Clement Mzize Walid hivi kabisa, makini sijiingize kwenye mgogoro huu na uanzisha mwenyewe, ndio maana nasema wewe mkorofi, mimi simo, lakini najaribu tu kujibu swali lako.
Ndio. Ndio. Sawa. Ndio.
Yanga, of all the clubs ni Yanga Ndo mchezaji wao huyu Clement Mzize Walid. Presha kubwa ya kutakiwa na klabu nyingine mbalimbali. Al Masry imetajwa, imetajwa Zamalek, imetajwa klabu kutoka Qatar, tena kwa ofa ya mabilioni ya fedha na klabu nyingine nyingi tu. Sasa kati ya klabu zote, kati ya ofa zote walizozipata Yanga, ambazo kwenye maelezo mbalimbali kupitia kurasa zao rasmi za mitandao ya kijamii kama Instagram, kwamba ofa imekataliwa, ofa imekataliwa. Sasa wanataka Simba nao waingie katika orodha ya timu zinazomtaka Mzize kuwasilisha ofa. Kwanza itahitajika kutoa fedha nyingi sana, kwa sababu hao waliowasilisha zinatajwa, nyingine inatajwa kwamba mpaka inafikia zaidi ya bilioni 2 na milioni 600 za Kitanzania. Simba manake wapeleke fedha nyingi kwa Yanga kwa ajili ya kumpata Mzize. Lakini ikumbukwe Simba tayari pale wana Steven Desse Mukwala, wana Jonathan Sowah, wana Leonel Ateba Mbida kwenye nafasi hiyo hiyo kama mshambuliaji kinara. Ingawa Mzize anaweza pia kucheza kutokea pembeni. Hilo likifanyika, basi Simba manake watazidi kutoa fedha nyingi, watazidi kujiimarisha kikosini na kumpa wakati mgumu kocha Fadlu Davids juu ya nani au akimwanzisha, kwa sababu wachezaji waliopo ni bora sana, akiwemo Jonathan Sowah ambaye katika ligi kuu Tanzania bara alijiunga na Singida Black Stars mzunguko wa pili, kacheza mechi 14, kafunga mabao 13 baada ya kupiga mashuti 32, 16 kulenga shabaha, akicheza kwa dakika 1124. Akija Mzize, kichwa kitamuuma kwa namna chanya ile ambayo makocha wanapenda kuwa na wachezaji wazuri kwenye eneo moja ili uhangaike nao katika kuamua nani aanze. Ni matatizo ambayo makocha wengi wanayapata. Mzize akijiunga na Simba, kama kweli hicho unachokieleza wewe ambacho mimi naona ni ukorofi tu, lakini kwa sababu umeniuliza najibu, ni kwamba atajiongezea uwezekano kwa benchi la ufundi kufunga mabao, kwa sababu Mzize katika ligi kuu Tanzania bara msimu uliomalizika yeye ndo top scorer katika ufungaji kwa Yanga kwenye ligi kuu, akiwa amecheza mechi 29 dakika 1765, kapiga mashuti 54, kati ya hayo 30 amelenga shabaha, kafunga mabao 14, katoa assist 5, kachangia mabao 19 kati ya mabao 83 alifunga Yanga, sawa na mchango wa around asilimia 23 wa mabao yote waliofunga Yanga katika ligi kuu msimu uliomalizika 2024-25. Lakini zaidi, Mzize ni mpambanaji pindi timu inapopoteza mpira. Amecheza faulo 25 kama ishara juu ya upambanaji wake. Mzize anafanya vizuri pia katika michuano inaendelea kombe la CHAN. Thamani yake imepanda Mzize. Halafu Mo katika swali hili analouliza kwa mashabiki, wafuasi wa Wekundu wa Msimbazi Simba, wanachama, wapenzi, wakimjibu kuhusu Mzize, bila shaka haitakuwa utekelezaji mwepesi kwa sababu mchezaji mwenyewe ni anamilikiwa, ni mchezaji wa watani zao wa jadi Yanga. Ikitokea hilo amefanikiwa, basi kocha Fadlu Davids itakuwa furaha kwake kwa kumpata Mzize, lakini pia italeta changamoto kwa waliopo juu ya kuongeza ufanisi wa hapo mbele ya lango, kwa sababu anajua kukiwa na Sowah, kukiwa na Ateba, kukiwa na Mukwala, alafu kuwe na Mzize, ni mrundikano wa wachezaji wanaocheza nafasi moja ambao kwa vyovyote vile kila anayepata nafasi atataka aonyeshe kiwango bora sana ili kumshawishi kocha Fadlu Davids kwamba awe ndo anaanzishwa zaidi. Lakini Feitoto ili ni fupa jingine, kama alivyozungumza Mzize juu ya gharama, juu ya ambavyo mipango ya Yanga inategemea wachezaji wao bora akiwapo Mzize, kwamba kama kumuuza hawatakubali hata kidogo kirahisi kuitoa silaha hii ya Mzize kwenda kwa watani zao wa jadi Simba. Ndivyo ambavyo naiona Azam FC ambayo ndio inamiliki, inaye Feisal Salum Feitoto, kwamba haitakuwa kiurahisi sana kwa Azam kuruhusu aende kwa Wekundu wa Msimbazi Simba halafu aje awatibulie mipango yao ya kufanya vizuri katika ligi kuu Tanzania bara kwa msimu wa 2025-26, kwa sababu Feitoto ni miongoni mwa wachezaji waliofanya vizuri sana katika msimu uliomalizika wa ligi kuu Tanzania bara. Ndani ya Azam yeye amecheza mechi 28, kacheza dakika 2373. Feisal Salum Feitoto kapiga mashuti 42, 27 amelenga shabaha, ikimaanisha shooting accuracy ya asilimia 64. Halafu kafunga mabao 4, katoa assist 13, kachangia mabao 17 kati ya mabao 56 waliofunga Azam katika ligi kuu Tanzania bara msimu 2024-25. Maana yake ni mchango wa mabao asilimia 30 kwa Azam, ndio unapozungumzia Feisal Salum Feitoto. Sasa mchezaji kama huyu ambaye naye amehusishwa na klabu nyingi, Kaizer Chiefs ya PSL ligi kuu ya Afrika Kusini, Mamelodi Sundowns kuna nyakati wamehusishwa, Wydad Casablanca na timu nyingine nyingi ndani ya nchi wakiwemo watani zao wa jadi Yanga, lakini pia nje ya nchi kama nilivyotoka kueleza, nyingine nje ya Afrika. Azam inasemekana wamecommit kiasi kikubwa cha fedha kuhakikisha mchezaji wao huyu Alikuwa ndiye top assist provider, ndiye aliyetoa assist nyingi katika ligi kuu Tanzania bara msimu uliomalizika. Mchezaji nyota katika timu ya taifa, Taifa Stars, kwenye michuano inaendelea ya CHAN Stars, kwenye mechi alizocheza yeye amekuwa mchezaji bora wa mechi mara mbili. Katika mechi alizocheza 4, mara mbili amekuwa mchezaji bora wa mechi Feisal Salum Feitoto. Kumwachia itakuwa kazi nyepesi. Simba watalazimika kutoa fedha nyingi, watalazimika kutoa ushawishi wa kutosha kwa benchi la ufundi la Azam chini ya kocha Florent Ibenge, ambaye kwa vyovyote vile katika mipango yake huyu Feisal Salum Feitoto ni miongoni mwa wale wanaowatumainia ili kutimiza mipango ya Azam kwa msimu ujao 2025-26 kwenye kombe la shirikisho la Africa CAF, kwenye ligi kuu Tanzania bara, ili kurejesha utawala wao ule katika ligi kuu ambao mara ya mwisho walitoa ubingwa ligi kuu Tanzania bara msimu wa 2013-16 unbeaten. Sasa ili kutimiza mipango ya kocha Florent Ibenge, kwa vyovyote vile uongozi wa Azam chini ya Popat, sidhani kama itakuwa kazi nyepesi kwa Simba kuwashawishi wampate Feitoto. Wakifanya hivyo basi ni kwa kiasi kikubwa cha fedha na akijiunga kwa wekundu wa Msimbazi Simba, manake Mo atakuwa amemletea silaha nyingine kocha Fadlu Davids kutimiza mipango yao katika michuano mbalimbali wanayoshiriki msimu wa 2025 2026, kwa sababu Feisal Salum Feitoto mzuri kucheza kama sehemu ya viungo wale ukabaji kwenye mfumo wa Simba wa 4-2-3-1, yeye akiwa kama box to box, lakini pia anaweza kubaki nyuma kama sitting midfielder kusaidia uzuiaji, kwa sababu ni nafasi ambayo alikuwa akiicheza kabla ya kubadilishwa majukumu na kocha Nasreddine Nabi enzi zake akiifundisha Yanga. Lakini Feitoto ni mzuri pia akiwa nyuma ya mshambuliaji kinara. Msimu uliopita alikuwa top scorer namba 2 akiwa amepiga mashuti 60, 35 amelenga shabaha, akafunga mabao 19, akatoa assist, pasi za mabao 7 na kuchangia mabao 26 kati ya mabao 63 aliyofunga Azam msimu wa 2023 2024. Msimu uliomalizika alicheza akitokea nyuma zaidi, tofauti na msimu uliopita wa 23-24 chini ya kocha Yusuf Dabo na Bruno Ferri, kwamba yeye alikuwa karibu zaidi na lango akiwa kama mshambuliaji bandia, tunasema false 9, namba 9 ya uongo katika uchezaji wao wa 4-3-3. Lakini safari hii wakicheza 4-2-3-1, yeye akicheza nyuma ya washambuliaji kina Nasro Sadun, akina Blanco, bado akaleta madhara makubwa hasa katika utoaji wa pasi. Akimpata Fadlu Davids, maana yake anaongeza silaha miongoni mwa wachezaji wake wanaoshambulia kutoka eneo la kati, wanaocheza katika eneo la ubunifu kuhakikisha anatimiza mipango yake. Nimejaribu kufafanua kwa sababu umeniuliza, lakini kwa watazamaji wako Mbwaduke Stats Sport Next Level watambue nimekujibu kwa ukorofi wako wewe Chris, mimi simo. Simo kabisa. Lakini najua na wewe umeuliza kwa sababu tu ya kile ambacho Mo Dewji ameuliza mashabiki wapenzi wanachama wa Simba wamlete nani?
Kauliza, hiyo maana kama wakijibu huenda akaweza kusajili.
Ndio narudia tena, usiniingize kwenye mtego huo mpaka ukawataja Feitoto na Mzize. Yaani Mzize wa Yanga, Feitoto wa Azam, unawataja ni wewe. Mimi nimejaribu kufafanua kama wakijiunga nini kitakachotokea. Najaribu kujihami ili na mimi nisiweke katika kundi la wakorofi kama wewe Chris.
Mzee wa data, basi mimi ni kushukuru sana.
Shukrani jazilan.
Naam.